Haya, tangazo jamani la utapeli mpya umeingia mjini. Naomba kama wewe ni mfanyabiashara unafanya biashara zako na unapokea pesa za kidigitali, yani kwenye lipa namba, kwenye benki au mfumo mwingine wowote ambao unahusisha kutolewa risiti, kupewa risiti ya muamala husika. Kuna utapeli mpya ambao umeanza sasa hivi. Juzi kuna jamaa ameibiwa shilingi milioni 47 ambaye anafanya kazi ya hardware, walimpa risiti ambayo ni feki. Sasa ngoja nikuelezee wanafanyeje. Baada ya kumkamata huyo ambaye alitapeli milioni 47, ndo alitoa ufafanuzi huo wanafanya vipi mpaka unaweza kutapeliwa. Wanachokifanya, kama bili imekuja milioni 47, wanaenda wanatoa risiti ya shilingi labda 47,000, alafu ile risiti inaeditiwa. Sawa, ikishaeditiwa wewe unatumiwa ile risiti ambayo inasoma milioni 47. Kwa hiyo usipokuwa makini, na sio kila mfanyabiashara anajua kukagua risiti ambazo ni edited na AI, lazima kikulambe. Yaani lazima kikulambe, kwa sababu unakuta ni risiti real, na watu wengi tunaamini sana risiti kwamba imenyooka, kitu ambacho sio kweli. Mtu anakwambia nimelipia kwenye lipa namba, unamwambia naomba risiti, anakutumia risiti, na bahati nzuri ambayo unakuta hujakalili kiasi cha mwisho ambacho kilikuwa kwenye simu yako au kwenye benki yako. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kupigwa. Kwa hiyo macho macho, kuwa makini sana. Huu ni utapeli mpya ambao sasa hivi unashika kasi sana, yaani watu wanaitumia hii AI vibaya kwenye kueditia hizo risiti, kwenye kueditia hizo screenshot za miamala, message za miamala. Kwa hiyo mtu akisoma vile imescreenshotiwa anasoma hajui, maskini. Unakuta mama wa watu yupo huko hajai kujua AI ni nini, mzee wa watu hajai kujua AI ni kitu gani, yeye anatumiwa risiti, baadaye kwenda kupiga hesabu zake hazitimii. Kumbe wajanja washamliza. Kwa hiyo huu ni utapeli mpya ambao inabidi wewe uzingatie sana, kwa nao makini mno mno.